Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia kweli kweli kwa jinsi ambavyo umeweza kuchezeka. Fahamu kwa upande mwingine tumeshuhudia katika kipindi cha kwanza dakika ya 9 kupitia kwa Clement Mzize aliweza kufunga moja ya bao safi sana mara baada ya kuianzisha safari yake mwenyewe kisha kumtengenezea nafasi Stephane Aziz Ki, na Aziz Ki moja kwa moja akaweza kupresi mpira kumwekea mchezaji Clement Mzize, na Mzize akaweza kufungua akaunti ya magoli kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini tutashuhudia katika kipindi hiko cha kwanza dakika 18 kupitia kwa Gibril Sillah akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Azam bao la kusawazisha. Lakini katika kipindi cha kwanza tunashuhudia mpaka mwamuzi wakati risasi anapuliza kipinga chake kuashiria mapumziko, basi Yanga Sports Club sambamba na kikosi cha timu ya soka ya Azam walikuwa sare ya goli 1-1. Katika kipindi cha pili dakika ya 51 kupitia kwa Feisal Salum Feitoto akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Azam bao la pili, na ni bao lake la kwanza kuifunga klabu ya soka Yanga, na linakuwa bao lake la 12 katika ligi kuu ya NBC msimu, ambapo tunashuhudia Feisal aliweza kufunga moja ya bao safi sana mara baada ya Abdul Suleiman Sopu kupiga kichwa, kisha mpira huo ukarudi ndani ya boksi na kumkuta Feisal Salum akaweza kuipatia klabu ya soka ya Azam bao la pili dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club.